Wakati bibie Flora akiwa kitandani anakula uroda na mlinzi wa geti, anasikia mlango unafunguliwa. Anashtuka na kwenda kuangalia dirishani, anagundua kwamba ni mpenzi wake Femi ndio anakuja. Akaamua kumwamsha yule mlinzi na kumwambia, toka, mume wangu anakuja sasa hivi, tutakuwa kwenye matatizo, naomba uondoke. Wakati bado wanajifikiria, wanasikia kama mtu anakaribia kufika. Kwa hiyo ikabidi yule mlinzi aende akajificha kwenye kabati. Femi anaingia anamuuliza, mbona nilikuwa nakupigia simu upokei? Flora anajifanya kama vile ndo ametoka usingizini, anamwambia, oh, nilikuwa nimelala, kwa hiyo ndio maana umeona sijapokea simu. Akamwambia kuna kitu nilikisahau, ngoja niangalie. Wakati jamaa anaendelea kutafuta, mara anasikia kama mtu anakohoa kwenye kabati. Akamuuliza, uko na mtu humu ndani? Akamwambia hamna, unajua. Femi kutoka kwenda kwenye kabati akamkuta yule mlinzi. Akamwambia mlinzi, nitakuua, umefuata nini chumbani kwangu na unafanya nini mpenzi wangu, nini ambacho mimi sikupi? Kwa nini unakuja kutoka na mtu ambaye ni mlinzi? Mimi nilikuletea mlinzi awe analinda geti kwa sababu wewe unashinda nyumbani. Kwa nini umefanya hivi? Akasema nisamee tu, mimi nilijisikia vibaya njiani wakati napandisha kuja huku chumbani, mlinzi akanichukua akanileta mpaka chumbani kwa sababu nilikuwa nataka kudondoka. Kwa kile kitendo Femi kikamuumiza na akaanza kuwa na stress. Lakini kwa nini anafanya hivi haya mwanamke? Kwa nini amekuwa mwanamke ambaye sio mwaminifu mpaka anatembea na walinzi? Turudi kwenye story. Filamu hii inaanza Femi akiwa anamkaribisha mpenzi wake nyumbani na kumwambia kwamba sasa hivi tutakuwa tunaishi kwenye hii nyumba pamoja na wewe utakuwa mpenzi wangu. Lakini Femi amekuwa akimshauri Flora kwamba tafuta kazi ufanye. Flora anamwambia mimi siwezi kufanya kazi kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye unatafuta fedha kwa ajili yangu na nipo mimi hapa kutumia pesa zako. Akamwambia ni sawa, ni kweli unatumia pesa zangu, lakini huoni kama na wewe ni wakati wa kuweza kutafuta pesa zako mwenyewe ili uweze kujikimu, utaendelea kutegemea pesa zangu mpaka lini? Flora akakasirika, akamwambia ina maana unataka kuniambia kama mimi natumia hela zako vibaya? Unataka kuniambia kwamba mimi sio mwanamke ambaye nafaa kuolewa kwa sababu sina kazi? Kwa kile kitendo kikawa kimemkera Flora, akamwambia kama unitaki mimi naomba nirudi nyumbani. Akamwambia hapana, sina maana hiyo, lakini unajua ukishakuwa mwanamke na unaishi kwenye familia na mtu, ni vyema ukatafuta kazi ili uweze kujikimu. Flora anaishi na ndugu yake. Ndugu yake huyu wanaitana binamu, ambaye ndugu yake anaitwa Gift ama Gift. Huyu ni binti ambaye ni mlokole, ni binti ambaye anaijua dini na muda wote amekuwa akimshauri Flora kwamba Flora, jaribu kukaa na Femi, Femi anakupenda sana, mbembeleze akuoe, yule ni mwanaume bora, kwa nini unakuwa mtu ambaye hueleweki, unarukaruka kila siku? Flora anamwambia wewe mwanaume ananipenda nini? Maisha haya bila hela utaweza kuishi? Mwanaume ambaye hana hela wa nini? Mimi nataka hela. Umeona? Flora sasa ni mwanamke ambaye anapenda maisha ya hali ya juu, anapenda kuishi maisha ya luxury, lakini pia anapenda kuwa na pesa, lakini hataki kufanya kazi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba Flora ni danga na yupo kwa Femi kwa ajili ya kumtumia. So Flora akawa amemshauri Femi awekeze fedha nyingi ambazo ilikuwa ni milioni 800, naira milioni 800 kwenye kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya ujenzi. Sasa Femi akawa ameingiza kweli zile hela, yeye na rafiki yake ambaye rafiki yake anaitwa JJ wapo kazini. Baada ya kuwa ameingiza kwenye zile hela, Flora akaonekana kama ni mwanamke ambaye ni bora na anamshauri Femi vitu vizuri. Kwa hiyo Femi akaanza kumpenda Flora na kutaka kuishi naye na kufunga naye ndoa. Lakini Femi alikuwa anaenda kuonana na JJ kila siku anamuomba ushauri kwamba hivi unaona ni jambo jema la kuweza kuoa, unahisi Flora ni mwanamke bora? Akamwambia kama ni mwanamke ambaye amekushauri uwekeze fedha kwenye kampuni ambayo itakuingizia pesa, basi ni mtu ambaye anafaa kukuoa. So Femi akawa anaishi na Flora kwenye ile nyumba, lakini Femi akamtafutia Flora mlinzi. Baada ya kumtafutia mlinzi, Flora alipomwona yule mlinzi kuna namna alimwangalia, kwa sababu alikuja kugonga mlangoni akamwambia mimi ni mlinzi ambaye nimeajiriwa na Femi, nimekuja kwenye hii nyumba kwa ajili ya kulinda. Flora akamwambia, ah, mlinzi, eh? Okay, karibu. Lakini tunaonyesha kwamba Flora ni mtu ambaye amekuwa akimwangalia yule mlinzi kwa jicho fulani hivi la tamaa. So kuna siku Femi alikuwa ametoka akasahau funguo ya ofisi kwenye nyumba yake. Wakati huo Flora akiwa kitandani na mlinzi, Femi anarudi ndo anawakuta sasa Flora pamoja na ule mlinzi wakiwa ndani na ugomvi unakuwa mkubwa. Sasa Femi kile kitendo kikamuumiza na kuanza kuwaza kwamba je, natakiwa kumuoa huyu mwanamke na tayari nimeshamfumania wakati bado sio mke wangu. Akarudi kwa JJ kumwomba ushauri. JJ akamwambia haina shida, kama unahisi kwamba ulichokikuta sio kitu halisi, kwa maana kwamba hujawafumania wakiwa wanafanya mapenzi, msamehe mpenzi wako, muoe awe mke wako, kwa sababu unavyochelewesha kumuoa probably ndio maana anafanya vitu kama hivi. So Femi akawa ameingia mawazo, lakini unajua wanaume wakishasalitiwa kuna namna ambavyo ule upendo aliokuwa nao Femi kwa Flora ukaanza kupungua. Sasa Flora kuna mchongo anauchonga ambao anatakiwa atoke hapo aende nje ya mji kwa ajili ya kufanya kazi. Yeye amemdanganya mpenzi wake kwamba yeye anataka kwenda kujifunza mapishi kwa sababu anapenda kupika ili aje afanye biashara ya upishi. Kwa hiyo amemwambia Flora kwa hiyo amemwambia Femi kwamba nitaondoka, nitaenda nje ya mji, nitakaa kwa muda wa mwezi mmoja. Femi akasema hapana, mwezi mmoja ni mkubwa sana kwa wewe kukaa mbali na mimi. Unategemea mimi nitaishi vipi kama utaondoka mwezi mmoja?
Flora akamwambia ukizingatia anaenda kufikia kwa shangazi yangu. Femi akamuuliza shangazi yako? Shangazi yako gani ambaye mimi sijawahi kumuona? Mimi namfahamu tu rafiki yako yule binamu yako anaitwa Gift. Sijawahi kumjua shangazi yako hata mmoja. Akasema ah, sio shangazi ila ni ana undugu na rafiki yangu, kwa hiyo yani anakuwa kama shangazi yangu. Akamwambia sawa, kwa hiyo usijali nitafikia kwa shangazi yangu kule kwa shangazi, alafu pia anajifungua, amejifungua kwa nitakwenda kumwangalizia mtoto na nini, ila lengo kubwa ambalo linanipeleka kule ni mimi kwenda kusoma kwa sababu napenda mapishi. Flora akamsisitiza sana Femi kwamba mimi natakiwa niende kwa sababu hii ndio ndoto yangu ya maisha yangu. Nahitaji kujifunza kupika ili nije kuwa mpishi mzuri. Kwa hiyo ni kozi ambayo itakuwa ni ya mwezi mmoja, lakini pia huko naenda kuunganisha na madili mengine, kwa hiyo naenda kufanya issue ya hela. Sio kwamba naenda kukaa tu na kufanya vitu vingine. Femi alikataa sana kile kitendo. Siku moja wakati Femi yupo ofisini kwake, akawa anaongea na sekretari wake kwamba kuna kazi nataka tuifanye, ambapo hii kazi ni kwa ajili ya kuorodhesha makampuni ambayo tumekuwa tukishirikiana nao, kwa sababu tayari naelekea kuinvest naira milioni 800, naomba uje nyumbani tufanye hizi hesabu. So Flora alivyorudi nyumbani akamkuta yule mfanyakazi wa Femi akiwa pale nyumbani. Akamuuliza, wewe ni nani? Unafanya nini hapa? Akasema mimi ni secretary wa Femi na tumekuja kufanyia kazi nyumbani. Akamwambia hapa ni nyumbani, sio kazi, naomba utoke. Femi akaingia, akamwambia kwa nini unamfukuza? Akamwambia anafanya nini hapa? Akamwambia nimemuita mimi aje tufanye kazi hapa nyumbani kwa sababu ofisini muda wa kazi leo ulikuwa umeisha, kwa nikamwambia weekend hii aje nyumbani tufanye mahesabu. Kwa nini unamfukuza, unamwambia humtaki? Hebu muache aendelee kufanya kazi. Kwa kile kitendo kikawa kimemkera Flora. Flora akarudi kwa binamu yake Gift kumuelezea kwamba inakuwaje Femi ananifanyia vitu kama hivi. Gift akamwambia Flora, wewe umemsaliti. Lakini wewe huyu huyu ni mwanamke ambaye hutulii, umepata mwanaume ambaye anajitambua. Kwa nini usitulie naye na ukakaa naye? Mungu anakuona, mimi nitakuombea kwa Mungu. Flora anamwambia Gift, niombee kwa Mungu kwa sababu wewe si mlokole. Nisaidie kuomba ili mimi mambo yangu yaweze kwenda vizuri. Sitaki kuachana na Femi, lakini pia sitaki kuachana na madanga yangu kwa sababu yananipatia hela. Kile kitendo Gift kinamtia wasiwasi sana. Kwa nini nakuwa mwanaume ambaye unampenda na anakupenda, anakupa kila kitu, bado unamsaliti? Ule mpango wa Flora kwenda nje ya mji kwa ajili ya kujifunza mapishi haukuwa mpango wa kwenda kujifunza mapishi, bali alikuwa anaenda kuonana na danga lake la muda mrefu ambao wamekuwa wakionana kwa muda mrefu. Sasa anatafuta mwanamke ambaye ataenda kukaa kwa Femi ili awe anampikia Femi, kumfulia na kufanya kazi zote, kwa sababu Femi amemwambia mimi sijui hata kupika chai. Mimi nimezoea kupikiwa na wewe, na wewe ndio umekuwa tukiishi wote hapa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo nitafutie mdada wa kazi. Flora akaona nikimtafutia mdada wa kazi na mwanaume wangu tayari nilishamsaliti, kuna namna anaweza akajikuta ameingia kwenye mahusiano na mdada wa kazi. Ngoja nimtumie Gift ambaye ni ndugu yangu na ninamwamini, nimpeleke akakae kwa Femi ili Femi aweze kuwa anapikiwa na kufanyiwa kazi zingine. Akarudi kwa Gift kumwambia hiyo idea, Gift akakataa, akasema Femi ananijua. Akamwambia Femi hajawahi kukuona. Femi anasikia tu sauti yako kwenye simu. Kwa hiyo naomba ukakae na Femi kwa sababu wewe ni ndugu yangu, najua huwezi kunisaliti. Kakae na Femi kwa muda, umpikie na uwe unamfanyia usafi. Mimi naenda kukaa kwa mwezi mmoja narudi. Gift akamwambia kwa nini unaondoka, unaenda kwa mwanaume mwingine, unaenda kufanya umalaya, unamwacha mwanaume wako hapa? Akamwambia huko ninakoenda ni kwenye hela nyingi sana. Kwa hiyo naomba unisaidie hili kwa leo tu, naomba unisaidie kwa mwezi mmoja, just wiki tatu hizi nitakazokuwa sipo, wewe kaa na Femi pale nyumbani umsaidie kazi za ndani. Gift akawa amekubali na Gift akapelekwa kwa Femi kuweza kutambulishwa kwamba huyu ndio dada wa kazi ambaye atakuwepo hapa. Baada ya siku kadhaa, Femi anakuja kumwona Gift ni mwanamke ambaye anapenda sana kusoma Biblia, lakini pia ni mwanamke ambaye muda mwingi yupo na kompyuta. Akamuuliza, kwani wewe kabla ya kuwa mfanyakazi wa ndani ulikuwa unafanya nini? Akamwambia mimi nimesoma Masters ya Science. Masters ya Science na unafanya kazi za ndani? Akaambia haiwezekani. Akaambia ndiyo, lakini mimi pia ni mtu ambaye ni mtu wa tech, kwa nadili na mambo ya software engineering na mambo ya kompyuta. Femi akabaki kushtuka, inakuwaje dada wa kazi anakuwa amesoma kiasi hicho na amesoma science, mtu wa computer engineering, inakuwaje anakuwa dada wa kazi? Akamuuliza kuna siri gani nyuma yake? Akamwambia kuna kozi nilikuwa ninasoma online, bado sijamaliza, nikimaliza huenda nitapata kazi. Femi akamwambia basi kama ni hivyo, mimi naomba nikulipie kiasi ambacho kimebaki cha hiyo ada ya kusoma online ili umalize masomo yako, utimize ndoto zako. Gift akakataa. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda, Gift anakuwa ni mkarimu na kumjali sana Femi, na Femi anajikuta sasa anaanza kumpenda Gift kwa sababu Gift ni mwanamke ambaye anaijua dini, ana hofu ya Mungu, lakini pia ana mapenzi ya kweli. Lakini pia Gift naye ameanza kumpenda Femi kwa sababu anamuona Femi ni innocent, hana chochote ambacho kinamfanya asalitiwe na Flora, na anaona kabisa Flora anaichezea bahati. Lakini Gift kwa sababu Flora ni ndugu yake, anaficha zile hisia na kujifanya kwamba hamna hisia yoyote na Femi. So wakati yale mambo yanaendelea, Femi naye anakuja kupigiwa simu, anaambiwa kwamba zile fedha ambazo uliwekeza milioni 800 zimetapeliwa na ile kampuni uliyokuwa umewekeza haikuwa kampuni kama kweli ya ujenzi, bali ilikuwa tu ni matapeli. Nakumbuka lile dili Flora ndiye aliyemuunganisha. Femi akawa amekasirika na akawa ni mtu mwenye stress na mawazo kwa sababu amepoteza naira milioni 800. Wakati huo Femi akiwa na mawazo, Gift yupo kwa ajili ya kumliwaza na kumbembeleza. So kile kitendo kikaona kwa nini sasa kama Flora ameshaondoka na ni mtu ambaye tayari Simtaki kwenye maisha yangu. Kwa nini nisiishi na Gift ambaye ana hofu ya Mungu, ni mwanamke ambaye ana upendo na mimi? Katika yale maongezi, Femi akajikuta amemkumbatia Gift na kutaka kumkisi. Gift akamwambia mimi siwezi kufanya hicho kitu. Akamuuliza kwa nini huwezi kufanya? Akamwambia sijawahi, ndio mara yangu ya kwanza. Femi alishangaa sana. Kwa nini mwanamke kama wewe, binti mzuri, umejitunza kiasi hicho, alafu kwa nini mimi na stick na Flora ambaye ni mwanamke ambaye hajatulia na mambo mengi? Gift ikabidi amwambie ukweli Femi kwamba mimi na Flora ni ndugu na Flora anakaribia kurudi, kwa hiyo sitoweza kuendelea kuficha hii siri kwa muda mrefu. Femi akasema ndio maana sauti yako ilikuwa sio ngeni kwenye masikio yangu, nilihisi kama nimewahi kukusikia sehemu. So baada ya Femi kurudi nyumbani kwake akamuelezea JJ, akamwambia kwamba niko na mdada wa kazi pale, lakini mdada wa kazi amesoma software engineering na amesoma masters ya science, lakini yuko ndani anafanya kazi za usafi. Mimi naona bora nimwezeshe aendelee kusoma ili atimize ndoto zake. Lakini Femi pia anaonyesha kwamba tayari ameshaanza kumpenda Gift. Kwa hiyo akamfuata Gift na kumwambia kwamba mimi nataka nikulipie elimu yako. Gift akakataa, akamwambia ukubali ukatae, tayari nimeshalipia hiyo elimu ambayo ulikuwa unaisoma, kama hutaki basi mimi tayari hela nimeshatoa. Baada ya Flora kurudi, Gift alikuwa kama amebadilika kiasi fulani kwa Flora, hamchangamkii tena kama ilivyokuwa awali. Lakini pia Femi naye amebadilika sana kwa Flora, hana ile hali ya kumchangamkia. Flora anamuuliza Gift, nini kimetokea? Mbona mpenzi wangu amebadilika kiasi hiki? Gift anamwambia wewe uliondoka umetoka mwezi mzima nje ya mpenzi wako, halafu unaniuliza mimi kwa nini amebadilika? Unahisi mimi nitafanya nini? Akaambia alafu mimi muda wa kuendelea kukaa hapa umeisha, inabidi niondoke. Ikabidi Gift amfuate Femi akamwambia Femi, mimi naondoka kwa sababu mpenzi wako sasa tayari amesharudi, mimi inabidi niondoke. Femi akamwambia usiondoke kwa sababu mimi simtaki tena Flora na kutaka wewe, na wewe ndio mwanamke ambaye nimekuona unafaa kuishi na mimi. Wakati bado anaendelea na maongezi, Flora anaingia chumbani anakuta kipimo cha ujauzito. Akamuita mdogo wake Gift. Gift, inakuwaje mwanamke ambaye ni bikra anapata ujauzito? Gift akapigwa na butwa. Flora anarudi kwenda kumfokea Femi. Femi akamwambia hapana, wewe umeondoka hapa mwezi mzima alafu umeenda huko kwa wanaume. Wakati bado maongezi yanaendelea, mara ghafla wanakuja polisi pamoja na mwanaume anamwambia tumekuja kumkamata Flora. Femi anashtuka, mnamkamata Flora, mpenzi wangu amefanya nini? Akamwambia Flora ni sio mpenzi wako, huyu ni mwizi na ni tapeli. Mwizi tapeli na kati ni mpenzi wangu? Akamwambia huyo sio vile unavyomjua wewe. Huyu alikuwa Lagos na nilikuwa naye mimi kwa muda wa mwezi mzima, na amekuwa akija mara kwa mara tunaishi wote, lakini this time amekuja ameniibia kiasi cha pesa ambazo nilikuwa nimewekeza kwenye kampuni na ametoroka amekuja. Kwa hiyo tumemtafuta sana mpaka tumekuja kumpata hapa na tumekuja kumkamata. Femi anashtuka, Flora, wewe ni mwizi? Inakuwaje unaiba hela afu mimi sijui? Na maana nilikuwa naishi na mtu ambaye simjui siku zote. Flora akaanza kumwomba msamaha Femi na kumlilia, akamwambia nisamee, ni kweli nilikuwa nafanya hivi vitu na huyo mwanaume anachokiongea ni kweli. Polisi wakasema bwana, sisi hatuhitaji maelezo, tumekuja kukukamata. Femi anakuja kugundua ukweli kwamba Gift ni mjamzito. Hivyo basi Femi anaamua kumvisha pete Gift na wanakuja kuishi pamoja, na inakuwa ni happy ending kati ya Femi pamoja na Gift. Mimi naitwa Amani Kilaha na filamu hii inaitwa Affection for Another. Iko hapo YouTube, nimekuwekea link kwa description. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kama ndio kwanza huja subscribe, basi nakuomba usubscribe YouTube channel yetu, na kwa wale ambao wanatazama lakini pia wanasahau kusubscribe, tunawakumbusha muweze kusubscribe kwa sababu ndio mnatupa nguvu ya kutengeneza video nyingi zaidi ya hizi.